Sasa mtazamaji wa TBC1, tuelekee huko magharibi mwa Tanzania, Kigoma, ambapo mkuu wa mkoa huo Brigadia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga ameongoza mamia ya wakazi wa mkoa huo, maafisa wa jeshi na askari katika mazishi ya Koplo Marcelino Fubusa aliyeuawa wakati akilinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Akizungumza baada ya mazishi hayo, mkuu huyo wa mkoa wa Kigoma amesema kifo cha askari huyo kimesababisha simanzi. Mwandishi wetu Egidius Odax ana taarifa zaidi.
Nyumbani kwa marehemu Koplo Marcelino Fubusa aliyeuawa akiwa katika ulinzi wa amani Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC wiki iliyopita. Nyuso za ndugu jamaa na marafiki Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ na vyombo vingine vya ulinzi na usalama mkoa wa Kigoma, Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga wakawa wa kwanza kutoa heshima za mwisho.
Baba Balozi, tunakushukuru sana.
Kisha ikawa ni kwa ndugu jamaa na marafiki. Hapa ni katika eneo la makaburi ya Lubengela, mahali mwili Fubusa umepumzishwa. Ikafuata historia fupi ya marehemu Koplo Fubusa inayosomwa na Luteni James Kabipe.
Madaraka Koplo Marcelino Pasco Fubusa katika utumishi wake alikuwa na madaraka ya section commander.
Salamu za mkuu wa majeshi ya ulinzi Jenerali Venance Mabeyo zikatolewa na kamando wa kikosi cha jeshi cha 24 Luteni Kanali Donald Msengi.
Afande mkuu wa majeshi, kwa niaba ya maafisa, askari, watumishi wa umma walioko ndani ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, anatoa salamu za pole kwa familia, mke, mama, wanandugu wa Koplo Marcelino.
Mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigadier
Ni jambo la heshima, lakini ni jambo ambalo kimsingi lazima lifikie mwisho.
Koplo Marcelino Fubusa ameacha mjane na watoto wawili. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Egidius Audax, TBC, Kigoma.
Huko mkoani Morogoro.